Yangu ya kwamba haya ambayo tunayoyazungumza ni katika mambo mujarrab kabisa na ni katika mambo ambayo bila shaka tuna hakika kabisa na kile ambacho tunakwenda ukifanya. Tunasema huyu mtu ambaye mwenye mashaka na matatizo haya ya kuwa katika mashaka makubwa haya, kwa maana anaanguka anazimia zimia, lakini yule mwenye kizunguzungu mara kwa mara, mwenye maumivu makali ya kichwa, lakini yule ambaye anatashannujat fil atraf, viungo anahisi kama vinataka kumwacha hivi, mikono na miguu inakakamaa, inakuwa mikavu, wa min thamma, na kuanzia hapo fuqdani alwa'i, kuna kamilan, kuna mwingine anaweza akakosa ni ule ufahamu, kwa maana akawa hajielewi katika hali ya aina moja au nyingine baada ya kutokewa na hali hiyo. Tena hii hali inajitokeza bid'a daqaiq, katika dakika kadhaa. Waqala ba'dhu al-atibai ani sar'i al-udwi, na baadhi ya madaktari na baadhi ya watafiti na baadhi ya ulama nao wakaizungumza hii sari katika hali ifuatayo, wakasema huwa irtibaku wa khalalu mufajaati fi kahrubai lmukhi, nayo ni ile kusongamana na kupatikana infection mbaya sana katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu, wa wadhifatuhu wa nubatihi, la kadhalika, na kwenda kuharibu na kuvuruga kazi zake na utendaji wake ubongo wa huyu mwanadamu, naweza kuleta hali za namna hiyo. Lakini hii akasema, wakasema baadhi ulama wa baadhi alatiba taati ala nawaini, hili suala huwa linakuja katika aina mbili. Tabdau fi marakizi lharaka, inaanza katika sehemu inaitwa markazul haraka. Markazul haraka, marakizi lharaka, katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu kuna vitu vinavyoitwa mintaqatun hisia, mintaqatun munadhama na mintaqatun harakia. Hii mintaqatun haraki ni sehemu maalum ambayo kazi yake tadhumu, ambayo kazi yake ni kupangilia mfumo wa matashi yote katika mwili wa mwanadamu. Sasa hii umeme huu iwapo utakwenda kuathiri katika marakizi lharaka bilmukhi, natija taghayyurati lfizioloji, na mara kadhaa inajitokeza kwa sababu ya mabadiliko ya mwili wa huyu mwanadamu. Kwa hali ya namna yufqidu maaha almarid ihsasan, ndio pale mwanadamu utaona anakosa, mwili wake unakosa hisia, wa shuuruhu tamaman wa ilaju yakunu maa alatbai almukhtasin, lakini kadhalika vile anakosa hisia kikamilifu, lakini matibabu yake yanamhitaji mtu mwenye maarifa ya kutosha. Na ndio maana tunakwambia biidhnillah tabaraka wa taala, siku ya Jumamosi fanya jitihada, jikongoje wewe na mgonjwa wako ikiwezekana, njoo naye pale biidhnillah tabaraka wa taala, twende tukamsaidie kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka. Nini sababu zake nizitaje haraka haraka, alafu kisha nije katika sarul jinni, namna gani mtu anaweza kuwa anaanguka anguka kwa sababu ya mashetani na majini. Sababu tunasema sababu zake tunasema shahnatun kahrubaiya, ni kusheheni au kujazana kwa umeme, zaidatan, tena uliozidi, atharatin ala dimagh, ambao unaweza kwenda kuleta athari au kuathiri katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu. Hii ni sababu ya kwanza, yani ni kusheheni kiwango cha umeme katika ubongo wa mwanadamu bila kurejeshwa tena katika mwili wa mwanadamu. Hii ni hatari ambayo inaweza kumsababishia huyu mwanadamu kuwa na tatizo la kuwa anaanguka na kuzimiazimia mara kwa mara kwa sababu tu ya kusheheni kiwango cha umeme katika ubongo wake. Sababu ya pili, itirabatu fil qalb, kadhalika ni moyo kuwa unapata mashaka. Moyo ukipata matatizo napo ni tatizo ambalo linaweza kumpelekea mwanadamu kuwa anaanguka na kuzimiazimia. Ndio maana tukaona katika darsa la jana namna zaitu dhahabi ina uwezo wa kutengeneza sihatul qalbi, afya ya moyo, namna inavyoweza kuufanya moyo ukafanya kazi zake vizuri, usiingiliwe na jambo jingine katika mazingira kama haya. Ndio maana wasikilizaji wa siku ya jana wakaelewa sana na wakasema kwa hali ya namna hii nasi hatutakosa kuhudhuria siku ya Jumamosi katika ukumbi wa shule ya Kiislamu Ar-Ridha pale Kinondoni Mkwajuni biidhnillah. Kwa hiyo sababu ya pili ya mtu kuwa anazimia zimia, itirabatu fil qalb, ni moyo kuwa na mashaka, wa adamu intidhami daqatihi, na kukosekana kupangika kwa mapigo yake. Mapigo ya moyo yakiwa yanaenda ndivyo sivyo, ni hatari pia, inaweza kumsababisha mwanadamu kuwa anaanguka na kuzimia zimia. Huyu naye tunamwambia biidhnillah tabaraka wa taala afanye umuhimu wa kujipatia zaitu dhahabi ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Sababu ya tatu, nazifun haddan fi rahmi athna alwilada, ni mtu kutokwa sana na damu nyingi sana wakati anapojifungua. Kwa kina mama, baadhi ya kina mama huwa wanakuwa katika hali za namna hii, anatokwa na damu nyingi sana wakati wa kujifungua, jambo ambalo linampelekea mtu huyu kuzimia. Ni hatari sana, ambapo pia inaweza kuwa ni mashaka. Ndugu yangu nikwambie, ambaye unatusikiliza, kama uzazi wako unakuwa ni wa hali Tunayoitaja, kwa maana hupati mtoto mpaka uzimie, uwe katika mashaka kama haya. Tunakuambia fanya jitihada za maksudi insha Allah siku ya Jumamosi, ili twende katika mustawa uliokuwa sawasawa, ujipatie zaitu dhahabi na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Sababu ya nne, naqsul oksijena fi dimaghi, ni kupungua kwa hewa safi, hewa ya oxygen katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu. Kama hewa ya oxygen itakwenda chini ya kiwango, ni hatari, inaweza kumsababisha huyu mwanadamu akawa na tabia ya kuanguka na kuzimiazimia mara kwa mara. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, oksijeni kwako inakuwa ni dhaifu, basi tunakuambia fanya jitihada za maksudi. Siku ya Jumamosi tukutane pale katika ukumbi wa shule ya Kiislamu Ar-Ridha pale inapatikana pale Kinondoni Mkwajuni biidhnillah tabarak wa taala. Tuende tukapeane ilmu, tuweze kusaidiana pale ambapo tunapoweza kwa hurma na utukufu wake Allah tabarak wa taala. Sababu nyingine, irtifau darajat hararati aljismi, ni kuzidi kiwango cha joto kali katika mwili wa mwanadamu. Kama kiwango cha joto itazidi kisawasawa, ikazidi zaidi maradufu zaidi, pia ni hatari, inaweza kumsababisha mwanadamu akawa anazimia. Ni hatari kubwa sana ikiwa kama ndugu yangu mwili wako upo katika mazingira kama haya, unazidisha kiwango cha joto bila utaratibu. Tunakwambia fanya jitihada za maksudi. Siku ya Jumamosi tukutane pale katika shule ya Kiislamu Ar-Ridha inayopatikana Mkwajuni biidhnillah tabaraka wa taala, tuweze kusaidiana katika mashaka haya. Kingine, isabatul insan bil fairusat, kuna baadhi ya binadamu wanaweza kuwa wamesibiwa na baadhi ya virus, kwa maana baadhi ya virusi ambavyo ni hatari katika afya na maisha ya binadamu. Baadhi ya watu wakiwa katika mashaka kama haya ni hatari kubwa sana, inaweza kuwasibu. Tunawaambia biidhnillah tabaraka wa taala, ndio wale utaona wanakuwa wanazimia zimia baadhi alfairusat. Mfano, kuna vitu vinavyoitwa alfairusat alwabai. Alfairusat alwabai maana yake ni wale hepatitis B pamoja na C ambao wanakuwa katika sehemu ya ini la huyu mwanadamu, ambao hawa ni hatari sana, na inasemekana mpaka sasa eti katika duru za kidaktari mpaka sasa bado hawajajua nini tiba yake kwa mtu mwenye hepatitis B au C. Lakini huku katika Uislamu tunasema tadawa ibadallah fa inna Allah lam yada daa illa wadaa lahu dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila jambo kwa namna zake, kwa utaratibu wake biidhnillah. Sababu nyingine, isabatu linsan bimaradhi sahaya, ni huyu mwanadamu kuwa amesibiwa na maradhi yale ya wasiwasi kupita kiasi. Ukiwa na wasiwasi sana ni hatari. Usije ukachukulia jambo la kuwa na wasiwasi ni jambo dogo, ni jambo hatari, linaweza likakupelekea kafikia mahala ukawa ni mtu ambaye una uwezo wa kuanguka na kuzimia zimia. Kitu kingine, al-abkhara au al-abkhiratu saidatu min mintaqati al-maida, ni mtu kuwa na mvuke, tena mvuke huo mkali, mvuke huo mbaya, mvuke huo hatari, ukawa unapanda kutoka katika sehemu ya tumbo la mwanadamu, na mvuke huo ukawa unakwenda katika sehemu ya, yani kutoka katika ubongo wa mwanadamu na unapanda kuelekea katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu. Hii inaweza kumsababisha mwanadamu akawa na tabia ya kuanguka na kuzimiazimia katika hali za namna hiyo. Wewe ambaye mashaka haya unayo, usisubiri mpaka ifikie hatua ya kuanguka na kuzimiazimia. Wewe ambaye mashaka haya unayo, unaona kizunguzungu, usisubiri mpaka uanze kuanguka. Wewe ambaye kichwa chako kinauma sana, usisubiri mpaka uanze kuanguka. Wewe ambaye unaona sasa mwili wako unakakamaa, mikono na miguu, usisubiri mpaka uanze kuanguka. Wewe ambaye unaona unapoteza kumbukumbu katika baadhi ya nyakati, usisubiri tatizo hili mpaka liwe kubwa. Anasema mwanachuoni Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, anasema alihtimau khairun min shurbi dawai fi waqti maradhin, kutafuta kinga ili usijikute kuingia katika maradhi ni bora zaidi kuliko kusubiria maradhi ya kupate ndipo utafute wapi napata matibabu. Ni vizuri zaidi kujikinga kabla ya maradhi ili usije ukatumia dawa wakati unaumwa. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo mambo yanaweza kwenda vizuri. Namalizia kwa uchache sana, kuna saruul jinni, kuna mtu anaweza kusibiwa na athari na mashaka ya kishetani akawa na tabia ya kuanguka anguka. Zaitu dhahabi ina nafasi kubwa ya kuondosha mashaka haya. Huwa ibaratu an saitarati ljinni ala dimaghi linsani. Vipi mtu anakuwa anaanguka anguka? Sababu ya kuanguka inayotokana na mashetani au majini. Huwa ibaratu an saitarati ljinni ala dimaghi linsani, nacho ni chanzo cha huyu sheitani anakwenda kushambulia katika ubongo wa mwanadamu, tena saitaratan tamma, mashambulizi mazito mno. Wa inda huduthi sar'i lilmusab najidu fi ghaibuba kalmalhuwi, na wakati huyu mwanadamu anapoanguka, huyu ambaye alosibiwa na hatari za kisheitani, Mara kadhaa utamwona akianguka huyu mwanadamu, najiduhu fi ghaibuba, utaona mwili mzima una vibrate, unatikisika kwa nguvu kabisa mwili mzima, kalmalhui, kama vile mtu ambaye anayetaka kukata roho hivi, anakuwa katika hali za namna hiyo. Lakini yahduthu sar'a, mara kadhaa sar'i hizi aljinni lilins inapatikana kwa mwanadamu duna itiradin musabaqatin wa ba'da sar'a tadhahuri, bila ya hivi visababu ambavyo tulivyovitaja hapo mwanzo. Ukitazama kibiology ataonekana yuko sawa, anapimwa katika kishrati dimaghi, gamba la ubongo, labda kuna khalal, kuna infection zozote katika sehemu ya ubongo, hakuna. Katika gamba la ubongo labda kuna mikwaruzo au michubuko, hamna, yuko sawa, lakini yeye anakuwa ni mtu wa kuanguka anguka na kuzimia zimia. Fahamu wewe ndugu yangu, umesibiwa na hatari mbaya kabisa ya shetani, hasa katika hali za namna hiyo. Wa baada sar'ihi, lakini baada ya huyu mwanadamu alosibiwa anayeanguka kwa sababu ya mashaitani, tadhharu alayhi ba'dhu tashannujat, kuna baadhi ya nyakati mwili wake utakuwa unakakamaa. Wa inda alfahsi anasema yatabayan annahu la yujad ay shahnatin kahrubaiya, lakini akifanywa vipimo ataonekana kwamba ubongo wake uko sawa, hauzidishi kiwango cha umeme, kiwango cha umeme kiko sawa sawa, na yeye yuko vizuri, lakini mbona anaanguka anguka na kuzimia zimia? Nikwambie ndugu yangu msikilizaji, zinduka katika masala haya, fanya jitihada za maksudi biidhnillah. Kesho kutwa siku ya Jumamosi tukutane Mkwajuni pale katika shule ya Kiislamu Ar-Ridha, katika ukumbi wake, insha Allah tuweze kupeana ilmu ya namna gani unaweza kujinusuru, lakini uweze kujipatia zaitu dhahabi. Naamini kabisa watakaopata ni wachache, kuwa ni mmoja katika wale ambao watakaofanya jitihada za maksudi biidhnillah tabarak wa taala. Kwa uchache nitaishia hapa kwa sababu mambo ni mengi sana. Kuna halatul ishqi aljinni lilins, kuna dhulmu al-ins liljin, kuna halatu al-hasad shadida, kuna halatu tawkil al-qawi, kuna itidau al-insi ala al-jinni min duni qasdin fayantaqimu al-jinni minhu sharra al-intiqam, kuna itidau al-insi ala al-jin biqasdin kwa mujibu wa ulama. Na katika mazingira haya bila shaka fanya jitihada za maksudi kujinusuru biidhnillah.